Mamlaka isiyostahili kupata heshima ni ipi? Tiini kila mnachoamriwa na watu wenye mamlaka, viongozi. Anaweza akawa ni mfalme, anaweza akawa ni rais, lakini Biblia inasema tiini kila mtakachoambiwa. Ni mamlaka ipi isiyostahili kupata heshima ikiwa Biblia inasema tiini mamlaka? Kuna wakati anasema watiini watu wanaowaongoza. Mamlaka isiyostahili kupata heshima. Lakini pia kitabu cha Kutoka sura ya 20 na mstari wa 12, watoto wanaelekezwa kwamba waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Tiini. Waefeso 6 mstari wa kwanza Biblia inasema enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Sasa watu wanaposoma mafungu kama haya huwa wanaishia katikati, hawamalizi. Leo naomba nikuhakikishie kwamba hata baba yako kuna wakati hutapaswa kumtii. Hata mama yako aliyekuzaa kuna wakati hutapaswa kumtii. Hata bosi kuna wakati hutapaswa kumtii. Kuna watu wanashangilia, wanafurahia kutokutii. Lakini ngoja nikwambie, iko sababu ambayo inaweza kupelekea ukaenda kinyume na mamlaka fulani. Isiwe sababu nyingine yoyote, lakini ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mungu. Soma vizuri ya maandiko. Kwa mfano, kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 13, Biblia inasema hivi: tiini kila muamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana. Pointi iko hapa. Kama si kwa ajili ya Bwana, kuna haki ya kutii. Yaani kwa mfano, tumeona mamlaka nyingi sana na tunakubali kwamba mamlaka zote Mungu ndiye aliyeruhusu ziwepo katika ulimwengu wa leo. Lakini tumeshuhudia viongozi wakisema mwanaume na mwanaume kuoana ni sawa. Halo? Mamlaka, watu wenye mamlaka wamesimama mbele ya majukwaa na wametangaza kwamba kila mwanadamu ana haki ya kuamua anachokitaka. Na kwa mujibu wa sheria, mwanaume na mwanaume, mwanamke na mwanamke, yani watu wa jinsia sawa, kufunga ndoa ni jambo halali. Mamlaka isiyostahili kupata heshima ni mamlaka ambayo itakwenda kinyume na neno la Mungu. Yaani, unajua tunaishi katika ulimwengu ambao umeharibika sana. Baba anaweza akaenda kulala na mwanaye. Nikisema kulala mnanielewa? Alafu msijifanye hamnielewi, nauliza tena. Nikisema kulala mnanielewa? Yaani baba anaweza kwenda kulala na mwanaye. Lakini inasikitisha zaidi kwamba baba anaweza kwenda kulala na mwanaye wa kiume. Mamlaka isiyostahili kupata heshima. Hapa ndipo mahali ambapo wewe kama mtoto wa Mungu ambaye tayari umeshapokea ujumbe, unaelewa kwamba hili ni baya na hili ni jema, na umeshaona ya kwamba mamlaka nilionayo, wazazi ambao Mungu amenipatia, sasa wanakwenda kinyume na neno la Mungu. I have to stand, napaswa kusimama kwa ajili ya neno la Mungu. Nikaona lipo fulani, baba anamshawishi binti yake. Unajua mwanangu, tumeishi katika umaskini kwa muda mrefu, tumeteseka sana, lakini nimeenda kwa mganga wa kienyeji, amesema hivi kwamba nitakapolala na wewe tutatoka katika maisha ya shida. Kwa hiyo amenipa dawa hii, wewe utaipaka hii sehemu ya siri na mimi nitapaka hii sehemu ya siri. Tutakapolala wote, tutakapoamka kesho asubuhi, maisha yatakwenda sawa sawa na kile ambacho tunakitaka. Tunachokitaka ni kuwa matajiri. Maskini ya Mungu, binti yule sijui hakufundishwa, hakujua namna ambavyo Mungu anataka kwenye maisha yake, akaenda kulala na baba yake. Mtoto unayenisikiliza, haijalishi unapitia kwenye changamoto gani, haijalishi unapitia kwenye shida za aina gani, leo nakusihi simama na neno la Mungu. Hata kama baba amesema tofauti, lakini naomba nikuambie, haijalishi yeye ndo analipa ada, haijalishi kwamba yeye ndo anafanya kila kitu katika maisha yako, lakini kwa sababu amekwenda kinyume na neno la Mungu, simama na neno la Mungu. Ndipo mahali ambapo wokovu unapatikana. Hata msiposema amina, najua ni kweli kabisa kwamba hamna uwezo wa kutafuta ada, Lakini Biblia inasema muwe waaminifu hata kufa. Yaani haijalishi kwamba kuna wakati hutakwenda shule tena, haijalishi kwamba kuna wakati utakuwa mtoto wa mtaani, lakini kwa sababu baba amesema kinyume na neno la Mungu, unapaswa kusimama na kile ambacho Mungu anataka.